Mtakuja tu. Makofi mengi kwenu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu nilioambatana nao. Nimshukuru pia mkuu wa shule kwa uvumilivu mwingi. Umeyumbishwa na taarifa, mara mkutano umeahirishwa, mara mkutano vipi, mara lakini kaendelea kuwepo, hatimaye na sisi pia tukafika. Makofi mengi kwake. Lakini ndugu zangu, awali ya yote niseme hatuna sababu ya kulaumiana. Siku zote ukifika mahala lawama zikisimama, hatutaweza kuwa kufikia malengo tulionayo. Ni lazima tutambue hilo kama wananchi na kama viongozi. Tumesikia taarifa kuna msiba umetokea, sio Unyinga, Ititi, si ndio? Lakini kuna baadhi ya jamii ambayo ina nasaba na yule mtu aliyefariki Ititi, hususan ni viongozi wetu, na wamesema wameenda huko. Niseme tu yamkini walikuwa na tamani na wao wawepo humu, ili vitu vinavyofanywa kwenye maeneo wanayoyasimamia na wao wayashuhudie, ama na wao waguse kuyafanya. Kwa hiyo tusiwalaumu ndugu zangu. Uongozi una changamoto nyingi sana. Usipouelewa, umefika mahala unaweza ukachanganya watu sana, usieleweke sana, lakini tuchukue tu tuseme hivi, huyu Mungu aturehemu, amen, na tuache waendelee na jambo lao vizuri. Lakini niseme ndugu zangu, kwanza wananchi ni washukuru sana sana kwa uchache wenu. Mimi najua kwa uchache wenu si bure. Kuna jambo ambalo ndani yetu tunajifunza kitu kwa uvumilivu ambao tunao. Tumekaa tumesikia mara amini, lakini mkaendelea kuvumilia. Mimi nawashukuru sana sana. Na moja tu hapa leo, sisi watu tuliokuja hapa, viongozi wa chama ngazi ya kata, tulikuja kutoa ahadi ambayo tarehe 4 za mwezi wa 11 mwaka jana tuliahidi hapa kwamba tutafanya jambo, na muda umepita. Tukiendelea kukaa vile vile bila sisi kutaka kuleta ahadi pasipo kufuatwa, tunatengeneza dhana za viongozi wasio sahihi kwamba kweli hatujafuatwa kuja kuambiwa tulete ahadi, lakini sisi tukaona huu kimya sio wa kawaida. Tunahitaji sisi wenyewe sasa tuje, kwa sababu tulisema tuje tuseme ahadi zetu tunazileta, na baadhi yenu mtashuhudia hapa leo tumeleta mifuko 20 ya simenti. Mwalimu, umepokea hujaipokea? Niliyotamka 20 ni kweli si kweli? Sawa jamani? Kwa hiyo hiyo mifuko 20 ni kazi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata ya Mandewa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Unyinga, maendeleo ya Unyinga hayataletwa na watu wengine. Maendeleo ya Unyinga yataletwa na ushirikiano na umoja wa wanaunyinga na serikali yao na chama chao ambacho ndio kinaisimamia serikali. Kwa la kwanza kabisa inatakiwa wanaunyinga wenyewe waweze kutambua kwamba tuna watoto wanatakiwa kusoma, tunapaswa kufanya nini kwa ajili ya watoto wetu, tunapaswa kuwa na dira gani kwa ajili ya maeneo yetu. Hapa nimesikia maji, umeme hamna shida, ndio ni changamoto ambazo sisi wenyewe tunapaswa kuanzisha kuzitatua. Hapo ndipo baadaye serikali yetu iweze kutuunga mkono kwenye kuzitatua hizo changamoto. Na niwaambie ndugu zangu wana Unyinga, kiongozi wetu mpendwa ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa hili la Tanzania na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli ni mama ambaye yuko makini kwa ajili ya kuhakikisha utekelezaji wa ilani unakwenda barabara. Majengo yanajengwa yako mengi, kama alivyosema mjumbe wangu kamati ya siasa, kama sisi hatutasema na rais atawezaje kujua kwamba Unyinga kuna matatizo? Sisi viongozi na wananchi tunatakiwa tusimame, tupige kelele ili aone kwamba pale kuna uhitaji. Tukikaa hivi tu tunaanza kulaumiana sisi kwa sisi, watakayeumia ni watoto wetu, si ndio? Na walimu ambao wanafundisha Hao watoto. Kwa sababu kama tunaambiwa tuna watoto 932 wanaingia kwenye hivi vyumba hivi, ambayo sasa vyumba hivi vinatakiwa ili wale watoto wakae, vinatakiwa viwepo vyumba 10 na ngapi? 15, ili walimu hawa watoto hawa wakiingia humo ndani na walimu wakiingia humo ndani waweze kuwafundisha watoto wetu kwa uweledi zaidi. Lakini hapa inawezekana labda tuna vyumba 7 tu, si ndio? Vyumba 7 kati ya vyumba 10 na ngapi? 15. Maana yake tuna upungufu wa vyumba 8. Mnaona hayo madhara? Kwa sasa tunahitaji sisi vyumba hivyo 8, sisi wananchi wa Unyinga tuweze kusimama na kilio hicho cha vyumba 8, tusimamishe hata maboma. Na rais wetu anapoona maboma hayaachi, anasema hawezi kukubali nguvu za wananchi zipotee bure, analeta fedha za umaliziaji wa hayo maboma. Kwa na sisi Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata tukasema ni lazima tufike Unyinga tuweze kuwaunga wana Unyinga kwa mifuko hiyo ngapi? 20. CCM oye! Mifuko 20 tukifyatua tofali karibia tofali 800, sio darasa jamani. Kwa hiyo wana Unyinga tunawaombeni mtuunge mkono. Tunaombeni mfanye nini? Mtuunge mkono kwa juhudi ambazo tunazifanya. Sisi wengine tunakaa Mwaja. Wangapi wanafahamu Mwaja? Mwaja huko. Mimi naishi Mwaja, sawa eh? Lakini kwa mazingira ambayo tunayafanya kama viongozi, hatuangalii wewe unatoka wapi. Tunaangalia kuna uhitaji gani ndani ya kata hii. Ningeweza kusema sasa mifuko 20 kwa nini nisipeleke Mwaja? Mwaja mimi na mahitaji ya shule, si ndio? Huko nakoishi mimi nakokaa pale tunaita Mwaja wa Kitope, mitaa ya almaarufu Mange Dalali. Sawa? Watoto wanatoka pale kilomita 3.5 ama 4 wanaenda Mwaja shule ya msingi. Si kuna umbali pale? Sasa kama uhitaji wa madarasa na sisi tunao, lakini tunaangalia kule bado kuna kadarasa kamoja, na hapo pia chama tumekwenda pale tukakianzisha ujenzi wa darasa, tumesimamisha boma limesimama. Sasa leo tukasema acha twende Unyinga, CCM oye. Na wana Unyinga bado ni sehemu ya kata ya Mandewa. Sisi viongozi wa kata lazima tutazame jiografia ya eneo letu ili tuweze kupeleka huduma na kuwashawishi. Lengo kubwa sisi kuleta simenti hapa ni kuwashawishi wana Unyinga waone kwamba kuna uhitaji ambao hata chama kinaona na wananchi wa sapoti, ili serikali yetu iweze kuyamalizia hayo maboma tutakayoyajenga. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana wananchi, niwaombe sana sana sana, pale ambako kuna boma likisimama hivi, mwalimu akaitolea taarifa kwamba kuna boma pale, siku chache tu naona ile boma linafunikwa. Tunahitaji kuona sisi wenyewe kama wananchi wa eneo husika tuna uzalendo wa dhati na maeneo yetu. Mfano hapa watu kila siku wanakuja, si ndio? Kila siku watu wanahamia, kila siku watu wanahamia, Unyinga inakuwa siku hadi siku. Sasa hawa watu wanachokuja kuhamia wanahitaji wakutane na huduma zote zipo, wakutane na shule, wakutane na maji, wakutane na umeme. Sasa kama maeneo mengine yana umeme, kuna changamoto gani ya kutoa umeme pale kuleta shuleni? Kama maeneo mengine kuna maji, kuna changamoto gani ya kutoa maji pale na kuleta shuleni? Tunahitaji kuona hili tunalifanya kwa dhati. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkuu wa shule. Kikao cha kilichopita tulikuwepo hapa wananchi pamoja na sisi viongozi wa chama tuliitwa hapa. Mkuu wa shule akasema, jamani, nina taarifa njema nimeipokea. Kuna watu wanayechimba maji, lakini na tatizo la kupata shilingi laki hizi mbili niwapelekee wale watu ili waje tuchimbie kisima chenye thamani ya zaidi ya milioni 8. CCM oye. Watu wakasema ngoja tukazichange, sijui baadaye, sijui. Tukamwambia hapana. Tunazipiga 200,000 hapa. Zilipatikana hazikupatikana? Tulisimama kama Chama cha Mapinduzi tukasema hatutaweza, tunahitaji tupate 200,000 tumkabidhi mwalimu ili tuje tuchimbiwe maji. Changamoto ya maji tuipunguze. CCM oye. Siku hiyo hiyo tukazikusanya 200,000 hapa tukamkabidhi mwalimu. Leo tunaona nini? Magari yanachimba maji hapa, na naambiwa na mwalimu hapa tayari maji yametoka, Kesho watazamisha mabomba, wanafunzi watikise, maji yamwagike. CCM oye! Unaona huo ushirikiano? Lakini sisi viongozi wa chama, mwalimu angetoa hitaji lake, sasa basi bwana, mbona wenzetu wamesema watakuja kuchanga changa, tusingeyaona maji hapa leo. Tukasema haiwezekani, fedha tunazo. Makofi mengi kwa wanaunyinga.